Kanyari, uko shule kuja TikTok kuja 8 million?
Aki sijakujia 8 million ya Chira.
Na umekuja huku kufanya nini? Hakuna kanisa ya sadaka.
Hapa hawatumi sadaka, ni gift.
Anyway, Pastor Kanyari tunakujua ni conman. Wewe ni conman. Na hii TikTok utoboi, utoboi. Hizo accounts zako tuna report ziangushwe zote. Uwezi tukon.
Andacho mtu ndicho avunacho. Ukinitukana hata wewe utatukanwa tu.
Sasa kwa ni conman hiyo ni matusi. Si ni ukweli wewe ni conman. Anyway, huku TikTok tunataka watu wenye wako na degree. Wewe umesoma ukafika wapi?
Sijasoma sana lakini Mungu amenibariki.
Umebarikiwa na umekuja kutukon huku TikTok. Anyway, that's not my point. Unajua Nyako?
Who is Nyako?
Seriously, Pastor Kanyari, hujui mwenye kinembe hii town? Hujui president wa TikTok? Utaniua.
Alichaguliwa na kina nani? Huu nani alichagua Nyako kuwa president wa TikTok?
Hii si masaa ya kushinda kuuliza nani walichagua Nyako president wa TikTok. Kwani ulikuwa wapi kura zikipigwa? Hebu chukua virago zako ufuate kwa Nyako. Enda kwa Nyako saa hii.
Kwa nini niende kwake?
Nawe Kanyari unaniangushanga sometimes. Hujui kitu yenye unapasa kuendea kwa Nyako. Endee kinembe, enda ukapewe kinembe. Pastor Ng'ang'a hakukwambia alipewa. Anyway, najua hujui kuomba, acha nikuombe kwa Nyako. Nyako, hebu pea Kanyari kinembe, anakuja kwako saa hii.
Tutacharazana.
We umesikia venye mtakanyagana huko, wewe huwezi pewa huku TikTok Kanyari huwezi toboa. Acha tu nikwambie tu kweli. We toka, kama Nyako amekunyima kinembe na Ng'ang'a alikuja first day akapewa, wewe utoboi TikTok. Wenda tu home. Enda home. Enda nyumbani. Enda home. Huku utoboi conman.